Faidika na Mawaidha Online TV.
Ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu kwa kufanya maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Wakhshau yauman, na muiogope siku. Ayu yaumin hadha, je, ni siku gani hiyo? Allah mtukufu anasema katika sura 22 aya ya pili, yauma tarawunaha, siku ambayo mtakapoiona siku hiyo, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mnyonyeshaji aliyebeba mtoto wake aliyempenda kwa mapenzi ya hali ya juu atamtupa mtoto wake, atamwacha. Atamtupa mtoto wake, atamwacha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye ujauzito siku hiyo atatoa ujauzito wake. Subhanallah, siku hii ni nzito sana. Lakini sivyo hivyo, watara nnasa sukara, utawaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, hali ya kuwa hawakulewa. Kipi kinachowafanya wawe kama vile wamelewa? Kipi kinachowafanya wawe ni wenye kutangatanga huku na kule? Walakin adhab Allahi shadid, ni ukali wa adhabu ya Allah mtukufu ndio utakaowafanya watu au utakawafanya watu wawe ni wenye kuhangaika huku na kule, wawe wenye kutapatapa, wawe wenye kuonekana kama wamelewa hali ya kuwa hawakulewa. Subhanallah, tafakari ndugu yangu, leo hii mzazi anapokuwa na mtoto wake, chochote kikimpata halali, anaweza kalala naye mikononi, lakini siku hiyo atamtupa. Hatojali kumnyonyesha, hatojali atapata tabu na njaa. Wenye ujauzito utatoka ujauzito wake, watu watakuwa ni wenye kuhangaika. Kwa hivyo ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, wakhshau yauman, na muiogope siku hiyo kwa kufanya yaliyo mema.